Katika kaunti ya Kiambu, mahakama imewaruhusu maafisa usalama eneo la Juja kuwazuilia kwa siku 14 zaidi washukiwa wawili wa mauaji ya mwanamke.
Judy Wambui Mungai na mpenziwe Joseph Kori ambaye alikuwa mpenzi wa mwendazake pamoja na Judy Wambui Mungai ambaye amekuwa na uhusiano naye wanashukiwa kutekeleza mauaji hayo.
Joseph Kori na Judy Wambui Mungai wamefikishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Stella Atambo kwa madai ya kumuua Mary Kamangara tarehe 26 mwezi huu.
And there was blood in the house, which we have since taken as exhibits.
Constable Cornelius Arwasa aliomba mahakama muda wa siku 14 zaidi ili kukamilisha uchunguzi wake.
As we are here to do the post-mortem of the body, which is lying at KU mortuary, we are here to receive, I mean to get CCTV footage from Homeland Hotel and Four Ways Estate, where preliminary investigation shows there was movement between the deceased and the second respondent, Your Honor.
Kulingana na afisa huyo Joseph Kori ambaye alikuwa mume wa mwendazake anaaminika kuhusika na mauaji hayo pamoja na Judy Wambui Mungai ambaye ni mpango wake wa kando, kwani nguo zilizokuwa na damu zilipatikana wakati wa uchunguzi wa maafisa wa usalama katika nyumba ya Wambui iliyoko eneo la Four Ways, barabara ya Kiambu.
We fear that if released, they may prejudice our investigations, as we intend to do more arrests and recover the motor vehicle of the deceased.
Afisa huyo ameomba muda zaidi ili afuatilie mawasiliano ya simu katika kampuni za Safaricom na Airtel. Wawili hao sasa wanaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Juja hadi kesi itakapotajwa tarehe 13 mwezi ujao. Kaltun Jama, NTV.